Siku ambayo wanakwambia ubaya ubwela tumevuka. Takriban milioni 20 zote zinaenda kwa mnyama Simba Sports Club. Lupaso wamekuwa pamoto, Lupaso wamewaka moto. Leo ndio ile siku ambayo mnyama anakwambia kwamba karibu nyumbani. Leo Almasri wameiona ile taswira halisi ya mnyama Simba, pale ambapo Ibenge akisema ya kwamba Simba ndio mnyama pekee ambaye anapalula hapa Tanzania. Ibenge mwenyewe anamwogopa wewe, Almasri ni nani? Simba ndio timu ambayo pengine leo imeweza kuweka historia kubwa sana. Ni takriban siku 4 mfululizo kuhakikisha kwamba wanahamasisha mashabiki zao kujitokeza uwanjani. Ile taswira ya kwamba mashabiki wajitokeze uwanjani ndio hii, mashabiki wamejitokeza. Simba Sports Club wameweza kuwapeleka timu yao bwana, imeweza kuvuka katika hatua ya nusu fainali hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanakwambia Lupaso ni pamoto, popote pale ambapo utapita basi hakikisha kwamba Lupaso unapita, kuhakikisha kabisa bwana Lupaso bwana wewe.
Kwamba maneno hayatoki. Kuna wale kwa wanaamini kwamba hamvuki upande wa pili. Ah, JB, wakusikie sasa. Hiyo alifanya makusudi. Alifanya makusudi. Sio kweli. Hebu cheka basi.
Pin kamera. Pin kamera.
Musa Pinpin Kamara anasema. Eh? Yule elimu kwanza.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Eh.
Sauti.
Ila JB. Atusikie sasa JB.
Jamani, sauti haitoki. Simba hatuna sauti jamani, tunaomba tupe sio huko,
Kwa neno moja.
tumekaukiwa.
Hebu kidogo.
Waandishi wa habari tusikilizane, hatuna sauti.
Anashangilia mpaka sauti yenyewe yote imekauka. Wale wanasema kwamba furaha ni kubwa sana, morali ni kubwa sana mpaka JB msanii wa Bongo Movie huyu bwana, sauti imemkauka kwa kushangilia kwa kiasi kikubwa sana, kama ambavyo umetoka kumtizama pale JB akiwa anafanyiwa mahojiano, alikuwa anaongea kibubububu kama ambavyo umetoka kumtizama bwana JB. Bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunakuletea zile exclusive interview hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso, moja kwa moja kupitia Riyom TV.